Asante Yesu.
Isha tuombe.
Ulisema tunaposhindwa tukuite. Nasi leo tuko mbele zako Bwana. Nasi leo tuko nyumbani kwako Jehova. Tumekuja mbele zako na mioyo iliyobondeka. Tumejishusha mbele ya kiti chako cha enzi Jehova. Sikia kuomba kwetu Mwokozi wangu. Sikia maabudu yetu Mfalme wa amani. Usimpite hata umoja wetu Jehova. Jioni ya leo tukakuone kwa viwango vingine. Tunakuhitaji leo zaidi ya vile tulikuwa tunakuhitaji jana Bwana. Roho wa Bwana ukatembelee kanisa lako. Roho wa Bwana ukazungumze na kanisa lako. Roho wa Bwana ukazungumze na kila moyo uliofika mahali hapa. Roho wa Bwana ukaguse kila umoja umoja ndani ya ibada. Asante Mfalme wangu. Asante Jehova. Asante kwa wema wako. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako Mwokozi. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Mtakatifu. Unastahili Mwokozi wangu. Hakuna mwingine anayestahili isipokuwa jina lako. Unastahili Yesu wangu. Unastahili Baba. Unastahili. Unastahili Baba. Unastahili. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa jioni njema. Asante kwa Ijumaa ya tofauti. Asante kwa mtumishi wako ambaye anaenda kusimama mahali hapa. Asante kwa sababu kupitia yeye tunaenda kusikia sauti yako. Asante kwa sababu kupitia yeye tunaenda kusikia nini mbingu zinazungumza nasi. Nasi tumeweka mioyo yetu kwa utayari ili tuweze kupokea kile mbingu zimeandaa kwa ajili yetu. Sifa na utukufu vikurudilie wewe tu. Asante Yesu. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Kama unayo mikono miwili, chapa makofi kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Chapa makofi kwa ajili ya praise. Amen. Haleluya. Basi bila kuchelewa, kalia kiti chako cha muujiza. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe uliyepata nafasi ya kuwepo nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Ni kwa neema tu ndio maana uko mahali hapa. Amen. Amen. Namtukuza Mungu ambaye amekupa afya njema, amekutia nguvu, amekupa kupiga hatua na kuja mahali hapa. Upo mahali sahihi kwa wakati sahihi. Haleluya. Haleluya. Aya. Haleluya. Bwana wabariki. Sijui wengine wamekuwa mabubu jamani. Na mabubu kule walipo wanatamani sana Bwana angewapa kuongea wakaweza kusema haleluya kubwa sana. Lakini wewe ulipewa kuzungumza, haukuwa bubu. Au Bwana hakukuumba akakufanya kuku. Alikufanya kuwa mtu ili uweze kumtukuza. Haleluya! Amen. Basi simama kwa miguu yako tupokee mtumishi wa Mungu wakati anaenda kutupatia neno. Chapa makofi kwa ajili ya mchungaji Mzee Mkude. Karibu sana baba.
Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, uketie falme za juu, tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Leo hii umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akapate kuniongoza ili nikapate kunena sawa sawa na mapenzi yako. Naomba e Mungu ukatawale wewe mwenyewe, nikikemea nguvu zote za giza katika maeneo haya zikapate kutoweka katika jina la Yesu, bali Roho yako akapate kutawala saa hii. E Mungu wa miujiza, kila neno nitakalolinena Bwana likapate nguvu na kuingia, ili Bwana likapate kutubadilisha na pia Bwana likapate kutujenga. Ninaomba hayo ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina. Bwana asifiwe. Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu wetu amekwenda kutupa nafasi. Pia sio nafasi tu, ametupa kibali cha kuweza kusikia neno lake. Na nyakati hizi kama unavyojua ni nyakati ambazo zinaitwa za Pasaka, wakati Yesu alikamatwa, akasulubiwa sana, akateswa, akafa, damu yake ikamwagika ili akapate kutuokoa. Nafikiri tumesikia katika siku mbili hizi, tulisikia tangu mwanzo kwamba Pasaka maana yake ni sadaka ambayo yeye Yesu kajitoa kuwa sadaka ili wewe ukapate kuokolewa, ili mimi nikapate kuokolewa. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunakwenda kuzungumza zaidi habari za Yesu, jinsi alivyokamatwa, kuteswa na kadhalika. Nitajitahidi sana tuende na muda, na msomaji wangu leo hii tutakwenda kusoma kitabu cha Luka katika sura ya 22, tutaanza mstari ule wa 39 hadi 46. Kitabu cha Luka 22 mstari ule wa 39 hadi tutakwenda wa 46.
Biblia inasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Amina.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe msije mkaingia majaribuni.
Amen. Hapa tunaambiwa kwamba Yesu alikwenda katika bustani ile ya Mzeituni kama ilivyo desturi yake. Na alipofika kule na wanafunzi wake wakaambatana naye. Lakini alipofika akawaacha wanafunzi wake akiwaambia waombe wasije wakaingia majaribuni. Yesu akaenda kwa umbali wa kutupa jiwe. Sasa hiyo utajua wewe ukichukua jiwe ukitupa pale linapofikia, manake ndio umbali wenyewe uliokuwa. Basi yeye akaanguka kifudifudi akawa anamuomba Mungu.
Aliona yale mateso na alijua kwamba sasa kuna kufa. Aliona sasa wakati umefika, lakini aliona yale mateso yalikuwa sio yale ambayo unaweza ukapigwa risasi mara moja na uhai ukaondoka, bali ni mateso ya taratibu, mateso ambayo utapigwa, mateso ambayo utakwenda kuchomwa misumari katika mikono na miguu, mateso ambayo utapigwa mkuki, mateso ambayo ni ya aibu katika nchi ile, katika nyakati zile. Sasa akamwambia Mungu, kama inawezekana uniondolee kikombe hiki, lakini sio kwa mapenzi yangu bali upendavyo wewe. Biblia inasema Mungu akamtuma malaika akamtia nguvu. Hatujui alizungumza naye kwa kitu gani, lakini basi akapata nguvu kwa ajili ya kukabili yale mateso. Hatimaye akarudi kwa wanafunzi wake, lakini kitu kilichotokea, kakuta wanafunzi wake wamelala. Aliwaambia waombe, lakini wao wamelala usingizi. Ndipo akamwambia, hivyo hamkuweza hata kuomba? Inatakiwa muwe mnaomba ili kusudi msiingie katika majaribu, kwa sababu majaribu yakija mtashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tuombe. Hata siku hii ya Ijumaa huwa tunaomba, na siku nyingine mara nyingi tunaambiwa tuombe, kwa sababu katika kuomba ndio ushindi unapatikana. Katika kuomba ndio mafanikio yanapatikana. Katika kuomba unaweza ukashinda majaribu ya aina mbalimbali, hata vita vya aina mbalimbali. Katika kuomba hata yale ambayo hayawezekani yanaweza yakawezekana kwa sababu ya kuomba. Manake umeomba, umeamini. Ndio maana unaambiwa yote yawezekana kwake yeye aaminie. Ni katika kuomba tu. Lakini hawa walipata usingizi. Angalia, nataka nikwambie ndivyo ilivyo. Shetani mara nyingi analeta usingizi wa maombi. Yaani wewe wakati unaomba ndio yeye analeta usingizi. Unaweza ukaja hata mkesha, lakini unakuta unataka kuomba, analeta usingizi. Unaweza hata ukapiga magoti ukasema leo nataka niombe muda mrefu kabisa, lakini ukipiga magoti shetani unaona analeta usingizi. Hata hapa kanisani unaweza kukaa unapata usingizi. Hata mahubiri yakihubiriwa unakuta unapata usingizi. Lakini tumeambiwa tuombe. Katika maisha yako uombe. Ukitembea ukipata nafasi unaomba. Ukilala kabla hujalala unaomba. Hata ukikaa umepumzika uangalie uombe. Usingizi hamna usiku umekaa, omba. Utaona maajabu yakitokea. Na ukiwa hivyo na huku umesimama katika Bwana, hata malaika unaweza kumuona. Na ukiwa hivyo hata sauti utaweza ukaisikia. Ukiwa hivyo utamuona Mungu anadhihirika kwako. Yale yaliyokuwa mbele, maukuta makubwa, mangome makubwa, utaona yanatoweka kwa sababu unaomba. Kwa hiyo swala la kuomba usipuuze. Tunapoambiwa kila Ijumaa tuombe, tufunge, usipuuze, kwa sababu ni faida yako wewe mwenyewe. Kwa maana unapoomba unakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Hapa wanafunzi wa Yesu, ukisoma katika vitabu vingine, kwa ajili ya usingizi wao, hata Yesu alipokuja ili akamatwe, wengine walikimbia bila nguo. Yuko mwanafunzi alikimbia bila nguo. Unaona? Yaani mbio zinakuwa mpaka nguo unaziona kama ni zitakuwa nzito, unazitupa ukimbie bila nguo. Katika mitaa ile ukimbie bila nguo. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuomba. Manake nini? Kama hukuomba, kukimbia bila nguo manake utaweza kufanya mambo ya aibu. Kwa sababu kama hukuomba unaweza ukakimbilia kwa wachawi, unaweza ukakimbilia kwa kutabiri nyota, unaweza ukakimbilia sijui kwa wapiga ramli, unaweza ukakaa unakimbilia yani hovyo hovyo bila kujua, kwa sababu umezidiwa. Lakini kama utaomba, Mungu atakuwa pamoja na wewe nyakati zote. Hapo tunaambiwa jinsi Yesu alipokuwa bustanini na watu kumbe wanakuja kumkamata. Tuendelee mstari wa 47 hadi 33. 47 hadi 48 kwanza.
Biblia inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aliyeitwa Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Hapo kwanza. Wakati huo Yuda, manake hakuna asiyomjua habari ya Yuda, alipokea fedha ili wamkamate Yesu. Kasema twende nikawaonyeshe. Sasa wakati anawapeleka akambusu Kristo. Akambusu.
Sasa Yesu akajua, akasema ina maana kwa unamtoa, unanisaliti kwa ajili huku kwa kunibusu, yani busu la usaliti. Upate kujua kwamba sisi wa Kristo tuliomwamini Kristo, kumsaliti Yesu maana yake sio sasa utakwenda utamkuta kwenye bustani ya Eden halafu ndio unamsaliti. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni sawa sawa umekwenda kumbusu, lakini busu la usaliti. Unaona? Unapogusa pombe ili unywe pombe na wakati wewe umeshamwamini Kristo, tayari unaingia katika busu ya kumbusu Yesu, lakini katika usaliti. Maana yake tayari unamsaliti, tayari unaingia katika uasi, tayari unamuasi Kristo, unakwenda tofauti na Kristo. Yako mambo mengi yanaweza kuweko ambayo yana faida ukiyaona kwa macho. Yuda aliona kupata fedha ni faida, na alijua kwamba nitazipokea hizi fedha, watamkamata au itakuwaje, atajua kwanza yule ana miujiza, alijua hivyo, lakini kumbe haikuwa hivyo siku hiyo, wakati ndio ulikuwa tayari. Alikwenda kupokea pesa, lakini pesa zile kwa ajili ya kumsaliti Kristo. Sasa uangalie kwa namna yoyote ile, usikubali kumsaliti Kristo, hata kama kuna kitu kitavutia. Ujue kile kitu kama kitakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ujue unakwenda kumbusu Yesu, lakini busu la usaliti, ili kusudi mabusu kama hayo yalimtesa Kristo. Mabusu kama hayo yaliweza kumuua Kristo. Mabusu kama hayo kwa kweli yalileta huzuni. Kwa hiyo uangalie katika mwendo wako, ujifunze kitu kimoja, uwe muombaji, na alafu uangalie sana katika kukwepa mambo gani ambayo yanaweza yakakuvuta hatimaye ukaonekana msaliti. Unaweza watu wote wasikuone kwa haraka, maana hata wanafunzi walikuwa hawajamjua kama yule bwana ni msaliti, unaona? Lakini ilijulikana mwisho sana, unaona? Kwa hiyo tunaweza tusikuone, mnaweza msinione, lakini Mungu ni Mungu. Iko siku utakuta kwamba itajulikana kwamba wewe ni msaliti, kwa sababu umemwasi Kristo, umekwenda kuleta busu, lakini busu ya usaliti. Hata uongo, hata chuki, zote ni busu za usaliti. Tuwe makini. Kila andiko la hapa linakuwa na mafundisho kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee msomaji wangu. Tuendelee.
Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, muwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, Je, mmekuja wenye panga na malungu kama kukamata mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mikono. Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Ndio.
Mstari wa 54.
Yeah.
Wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro akafuatana na Petro alimfuata kwa mbali.
Amen. Hapo ndio tunafikia story ambapo Yesu alikamatwa. Alipokamatwa ndio wanamchukua wampeleke ili kusudi kuendelea na mashtaka. Kwa sababu leo pia tutasoma kesi ya Yesu hapa hapa, tujue kwamba pale mahakamani Yesu alikosa kosa gani hata mpaka akahukumiwa. Wakamkamata, wanafunzi wote wakakimbia, lakini Petro, Biblia inasema akamfuata kwa mbali. Yesu hatutakiwi tumfuate kwa mbali. Yesu inatakiwa tuwe naye karibu nyakati zote. Katika ulimwengu wa kiroho unaweza kuwa unamfuata Yesu lakini uko mbali kweli kweli, kwa mbali. Watu wanakwenda kanisani, wewe huna nafasi na uwezo wa kuja unao, lakini labda umechoka, labda unasema jana kazi ilikuwa nyingi, kwa hiyo napumzika. Kwanza nataka nikamtembelee ndugu yangu zaidi, lakini hapo unamfuata Yesu kwa mbali. Ingawa unakuwa mwepesi wa kuomba wakati wa kula. Unajua wakati wa kula watu wengi wanaona hiyo rahisi. Kuombea chakula inakuwa ni rahisi zaidi, raha, yani huwezi kukosa. Lakini unatakiwa uishi katika maombi, uishi na Kristo kwa karibu, wala usimfuate kwa mbali. Yaani kwa mbali, hapana. Mungu akuone uko karibu na wala sio kwa mbali. Angalia isiwe kwa mbali. Ufanye sawasawa katika Bwana, wala sio kwa mbali. Kama unaimba, unaimba kweli, wala sio kwa mbali. Unaona? Na kama umepewa kazi kwa ajili ya Bwana, uifanye kweli na wala sio kwa mbali.
Unaona? Na kama ni huduma yoyote uifanye vizuri na wala sio kwa mbali. Unaona kwamba kwa mbali unahusika husika kwa mbali, hapana. Tuifanye sawa sawa. Kama kushuhudia sio kwa mbali, wewe shuhudia, tumwambie Yesu ni Mwokozi, anaokoa. Ni vyema kama utamwamini. Akikataa basi, lakini bado umeshuhudia, na kule mbinguni inaandikwa kwamba alimshuhudia. Kwa sababu huyu Yesu huyu tunayemsema leo, huyu aliyokufa msalabani, huyu ndio aliyotupa kibali cha kwenda mbinguni. Yaani katusajili kabisa. Labda usajili wake ufute wewe mwenyewe, kwamba ufikie hatua useme kwamba mimi basi nimechoka, sitaki kumfuata na kwenda na wangu. Lakini kwenda na wako ujue lazima siku moja utaitwa. Summons ya kuitwa mahakamani itakuita. Summons zetu sisi ni kifo. Ujue unapokufa umeitwa summons tayari kwa ajili ya kesi yako kule. Hiyo hamna kukwepa, no way to escape. Kwamba labda nitapitia Kongo, kwa hiyo sitakufa, hakuna. Kwamba sasa nakwenda kujificha vijijini, tarehe ile itakuja tu utaitwa. Yaani polisi ya kule iko makini, yani hata ujifiche wapi unaonekana. Unaona, polisi ya kule inapotumwa summons kwa ajili ya uchukuliwe kwa ajili ya kifo, kwa kweli hakuna mahali pa kujificha. Hata ukijificha chini ya maji itakuja huko huko. Ndio maana katika dunia nzima hakuna mahali pa kujificha kwa ajili ya kukwepa kifo, kwa sababu lazima utaonekana na lazima utachukuliwa. Alafu kule Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Bwana asifiwe sana. Kesi itakuwepo. Kwa hiyo usimfuate Mungu kwa mbali bwana. Usije kama mimi ni Mkristo, hata familia yangu wa Kristo. Unajua mimi babu yangu alikuwa Mkristo kabisa, wewe vipi? Mako unasema hivi huku unakunywa pombe, how comes? Vipi? Mimi yaani unavyoniona nilikuwa tunafunga wewe tunaomba, sasa vipi nakuaje kwa sasa? Unaona? Kwa hiyo usimfuate Kristo kwa mbali, bali uwe kwa karibu. Na kweli alipomfuata kwa mbali, hata alipofika pale aliposema kwamba vipi Petro huyu wewe unafanana, kaanza kuapa haka hamna, simjui. Hata kusema hamna, maana viapo vya zamani nasema kama Bwana aishi hivyo hamna, sijuani na huyu. Unaona hii kwa ajili gani? Unapomfuata kwa mbali na imani nayo inafifia, halafu mambo yako katika Bwana unayafanya kwa mbali. Kwa hiyo hata yaliyo ya haki unayafanya kwa mbali, hatimaye unaona kwamba unakwenda tofauti na Bwana. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba katika wanafunzi mwingine alimfuata kwa mbali. Sisi tusimfuate Yesu kwa mbali. Bwana asifiwe sana. Tusimfuate kabisa Yesu kwa mbali. Tusome sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema, wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Angalia hapo keshapelekwa kwa Pilato. Hebu angalia kwanza Biblia inasema, unajua huyu mtu alikuwa ni judge. Huyu mtu alikuwa ndio hakimu wa sasa hivi. Kwa sasa hivi anaitwa hakimu. Wakampeleka yule, kasomea sheria zote kwa wakati ule katika nchi ile. Anajua sheria zote mpaka za kwenye Biblia zinasemaje katika hukumu zote anajua. Lakini mashtaka yaliyokuwa pale yanaambiwa kwamba huyu mtu kwa kweli alikuwa anapotosha katika dunia hii, anapotosha nchi hii, mpotoshaji Yesu. Kwanza anawaambia watu wasilipe kodi, kitu ambacho hakikuwa kweli. Iko siku mpaka alidaiwa kodi Yesu, na wanafunzi wake wakamwambia inakuwaje? Akasema nenda ukavue samaki Petro. Yule samaki wa kwanza utakayemvua basi uangalie utakuta hela pale, afu nenda kalipe kodi. Na wakati mwingine wakamuuliza inakuwaje, akasema hey, ya Kaisari tumwachie Kaisari, maana hii hela ina picha ya Kaisari, tumpe Kaisari, lakini ya Mungu nayo yatakuwa ya Mungu. Ina maana hayo ya Mungu tunaenda nayo, na yale ambayo tunatakiwa serikali tuyafanye ili tusivunje sheria tuendelee nayo. Unaona? Sasa ni wapi mpaka anaambiwa kwamba yeye katika siku hiyo anaambiwa kwamba alikuwa anazuia watu wasilipe kodi, yaani anawafundisha kodi hapana kulipa. Ndio ujue kwamba uongo ulianza tangu zamani sana, tangu ulipoanza kwenye bustani ile ya Eden, moja kwa moja mpaka hapa. Hebu fikiria watu wale, tena Mungu ndio alijitokeza kwamba ni taifa lake pale, alijitokeza pale.
Ndio wakaja kutoka Misri pale, wakaanza taifa. Eti hawa wanatokea wanasema huyu Yesu hivi, na tena anasema yeye ni mfalme. Yeye ni mfalme, mwana wa Mungu. Sehemu nyingine inasema, ushahidi mwingine unasema alisema atajenga hekalu, atabomoa hekalu, afu anajenga kwa siku 3 huyu. Sasa anasemaje Pilato kwamba katika hayo yote hakuona kwamba ana hatia? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika
Mstari wa 3. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Ndiyo.
Nao walikaza sana wakisema, huwatahayarikisha watu, akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile.
Ndiyo. Biblia inasema Pilato naye akamuuliza, je, wewe ni mfalme? Akasema wewe unasema. Lakini Biblia inasema hapa alimwachia huru. Kwenye sheria kule ni kwamba acquitted. Tunaita acquitted. Mtu akitoka mahakamani anakuja anaambia acquitted, yani nimeachiwa huru. Huyo aliachiwa huru hapa. Lakini watu wakasema haiwezekani. Haiwezekani. Mpaka anauliza kwani huyu ni anatoka Galilaya. Sasa anaamuru arudishwe tena. Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee kusoma tu, tuangalie aliporudishwa kwa huko.
Mstari wa 8. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi. Maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye.
Ndiyo.
Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshitaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Amen. Biblia inasema akarudishwa kwa Herode. Sasa Herode alifurahi sana kwa sababu alikuwa anasikia habari za Yesu huko, kaona leo ataona na miujiza. Akamuuliza vitu vingi, lakini Yesu akanyamaza. Wanasema wakamshtaki kwa nguvu kila kitu. Ile mashahidi wamepanga kabisa, wewe sema hivi, wewe mimi nitasema hivi, bila kandamiza kwa hivi. Wakasema kwa nguvu sana, yeye akanyamaza. Basi mwisho akamdhihaki dhihaki, akamfanya duni kama hana maana sana, akamvalisha mavazi mazuri mazuri, kamrudisha tena, Biblia inasema kwa Pilato. Lakini kuanzia pale Herode na Pilato walikuwa hawaelewani, lakini kuanzia pale wakaelewana sana. Yaani Yesu akawa ni mpatanishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mateso ya Yesu, kifo cha Yesu, mateso ya Yesu yanaleta pia upatanishi. Bwana asifiwe sana. Unapatanishwa wewe na Mungu wako, kwa sababu aliambiwa huyo Emmanuel huyo, yaani yeye kazi yake atawapatanisha watu na Mungu. Unaona, katika mambo ya dhambi. Yaani atakusamehe dhambi, ile damu yake itakusafisha wewe, alafu ikishakusafisha unakuwa safi, alafu unakuwa mtakatifu, tayari umepatana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba kwa ajili ya Yesu, yaani kazi yetu ni kupatana nyakati zote vizuri tu, na pale watu hawapatani upatanishe, kwa sababu Yesu ndio kazi yake. Sehemu nyingine anasema kwamba heri wapatanishi, maana watu hao wataurithi pia uzima wa milele. Heri wapatanishi. Unaona? Kwa hiyo Yesu alileta upatanishi. Mateso yake yaliondoa uadui na watu. Unajua ukimwamini Yesu na ukikaa na Yesu, hata kama watu walikuchukia, baadaye watarudi tena kupatana na wewe. Hata kama ndugu walikudhihaki na kuona kama ufai, lakini baadaye utaona wanaona unafaa. Unaona? Hata kama walikuona wewe ni mpuzi, lakini baadaye watakuona kumbe wewe ni muungwana, ni mtu ambaye mwenye busara. Kwa sababu mwisho watasema twende tukamuulize yule pale, naye atoe mawazo. Mimi naona kwa hili tupeleke kwa fulani, kwa sababu wewe sasa utakuwa umepata kibali kwa ajili ya kumwamini Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale watu wakapatana mpaka. Hebu tuendelee na kesi ya Yesu inakuwaje? Wanamrudisha tena kwa hakimu.
Kule ameonekana hana hatia. Twende.
Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu.
Aha. Mhm. Mhm.
Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki.
Mm. Mm.
Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua.
Aha.
Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu.
Ndio.
Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba.
Ndio.
Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu.
Mhm.
Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Mhm.
Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda.
Amen. Amen. Hapa hapo. Biblia inazidi kutuambia katika tukio lile la kuhuzunisha sana. Akarudishwa akasema jamani. Yaani akaangalia akabukua vitabu vyote vya sheria akiwa ni mwanasheria. Akasema jamani, sijaona neno lolote huyu. Tena akawaita na wazee. Kuna wazee unajua wa baraza. Kwa sisi tumefika mahakama, katika mahakama kuu zile, kama kesi inahusiana na mauaji, anakuwepo na mzee mmoja, wawili wanakuwepo wa baraza. Halafu jaji kabla hajatoa hukumu yoyote na maelezo, anawauliza wale wazee, je, nyinyi mlivyosikia kesi hii jinsi haya yalivyo, eti mzee wa kwanza unasemaje? Utasikia huyu kwa kweli ninavyoona mimi ana hatia hivi kutokana na ushahidi mwingine hivi, ndio naye jaji anaangalia sheria afu anamhukumu. Sasa akawaita na wazee wakakaa. Nafikiri katika kikao chao na wazee bado akasema, alipata maoni kwamba huyu hana hatia. Kwa kweli tukiangalia kisheria hana hatia. Maana wale wazee wanapewaga posho, sio bure bure. Alafu jaji anaangalia kama wana hekima kweli atawaita tena siku nyingine katika kesi mbalimbali. Akasema mnaonaje? Akatoka na jibu, akasema jamani, sikilizeni watu. Huyu Yesu hana hatia. Hatukuona neno lolote, sikuona. Nasema hivyo. Wakasema asulubiwe. Jamani, ngojeni basi nitamrudi nimpige viboko tu kidogo. Hapana, asulubiwe. Kama kumtoa sasa, lakini natakiwa tumtoe mtu mmoja kila mwaka nyakati kama hizi. Ehe, atolewe Baraba, lakini Yesu asulubiwe. Tunaambiwa Baraba alikuwa ni mtu mwenye fitina, alikuwa ni mtu muongo, mchonganishi, mwizi, alikuwa muuaji. Kwanza hilo shtaka la mauaji tunaweza kuacha yote. Maana muuaji anatakiwa afe, hata kama nyingine yale wanafutaga wanachukua ile kubwa. Akasema huyo ndio tunayemtaka awe huru. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa mateso ya Yesu, katika kifo cha Yesu, kusulubiwa kwa Yesu, mtu wa kwanza aliyosamehewa akawa Baraba, aliyekuwa jambazi na mwizi, akaambiwa awe huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kuteswa kwa Yesu, nawe mtu wa kwanza ni wewe. Na wewe pia unahusika kwamba uwe huru. Ulikuwa mwizi, labda kisirisiri tu hukufungwa. Ulikuwa tapeli lakini pia hukujulikana. Ulikuwa mchawi, una wenzako jua ilikuwa unyongo wewe lakini hukuonekana. Unaona, ulikuwa wewe namna tofauti. Mwingine uliuza madawa ya kulevya, mwingine uliuza bange, mwingine ulivuta bange, mwingine ulifanya hivi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa na mambo mengi. Lakini Yesu alipokufa umekuwa huru. Bwana asifiwe sana. Umekuwa huru. Huru. You are free and you are free indeed, free. Yani huru kabisa. Kwa kweli mstari huu mara nyingi unawasumbua watu. Wewe ushakuwa huru. Leo unaniambia tena kuna kitu gani kingine? I'm free. Kwa sababu dhambi zote, damu yake hakuna dhambi inayoachaga zote. You are free. Yani umekuwa huru. Baraba kawa huru. Kama mimi si nihukumiwa kifo bwana.
Lakini nilimuomba Yesu, maana maombi, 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 maombi. Kutolewa ilikuwa haiwezekani. Ni maombi, maombi, maombi. Baadaye nikawa huru, free. Nilipokuwa huru hamna kukamatwa tena, sikujua hata na polisi. Wala wale askari magereza hawakufanya kazi ya kusema unakwenda wapi? Maana yake ilikuwa atoki chungulia tukaliwa mlango, wewe unafika kwenye mlango kwa ajili gani? Kule. Huku nani akakuruhusu? Unaona? Ukitoka wewe unamsalimu mtu, kwa nini unakaribia karibu hapa? Kule. We, kuna askari wa kike unaona we unasogea kule. Ndugu yako kaja, kaa kule, piga magoti hapo useme naye. We mtu uko pale eti ndugu yuko hapo useme naye hapo. Una watu wengi tu. Lakini ipo kuwa huru, nikawa huru, natoka pole pole vizuri, wananipisha tu. Bwana asifiwe sana. Nikawa wananipisha na mimi nanyamaza, wananifungulia geti. Huku mkuu wa gereza ndo ananisindikiza, huku anapigiwa saluti. Na huku ananiambia tuliishi vizuri, ndugu yangu, tuwe tunakumbukana, tuliishi vizuri wapi? Ulinitesa muda chungu nzima, nitesa wapi? Unaona? Lakini nikaambiwa huru. Kwa ajili ya nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Na mstari ambao niliotumia ulikuwa namna hii, bwana we, mimi ni mbaya kama Baraba. Lakini mbona Baraba tena alisumbua mji mzima, mimi labda sio mji mzima. Mbona huyu umemwachia huru kwa ajili ya damu yako, na mimi pia niachiwe huru kwa ajili ya damu yako, kwa maana damu yako wewe inaokoa watu. Je, damu yangu mimi ikitoka inamuokoa nani? Si afaa uniachie? Akasema huru. Bwana asifiwe sana. Yeah.
Amen.
Ndio maana mpaka nahubiri na mimi niko, ujue napohubiri hapa nashangaa. Maana sikutegemea kama nitakutana na watu siku moja mnani wahubiri waliovaa, waliokuwa raia, wapo kina Samuel hapo kina nani. Ilikuwa tena niko gorofani. Unaona? Hiyo kibali. Bwana asifiwe sana. Yesu amekufanya kuwa huru. Habari ya dhambi achana nayo, wala usimfuate kwa mbali. You are free, uko huru. Ili tuendelee na mengine kwa sababu uko huru. Sasa tunajenga uchumi wetu, tunakwenda tunamwomba Mungu hili na hili lifanikiwe, wahubiri wetu wanatutia moyo, hili linasumbua, pigia kemea, nenda mbele ili tufanikiwe, kwa sababu you are free. Alafu wewe ni raia wa mbinguni, unapita, alafu kule kwenye mji wa dhahabu unatungoja, kwa sababu Yesu huyu huyu kawaambia wanafunzi wake kabla kabisa, jamani nakwenda, bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini baadaye mtaniona. Huko nakokwenda nakwenda kuwaandalia makao, alafu nakuja niwachukue. Nilipo mimi na nyinyi mtakuwa. Kwenye Kiingereza inasema mansions. Mansion maana yake majumba ya kifalme makubwa makubwa. Sio kama kaenda kutuandalia matenti, mahema, no. Zile nyumba za dhahabu ndio zinazotungoja kule. Bwana asifiwe sana. Hapa tunapambana, tuna changamoto hii, tunakemea hii inasumbua, lakini tunakwenda mbele kwa sababu kwetu hapa tunapita. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ajili ya Yesu. Kifo chake kina thamani kwako, sio huzuni, kinaleta furaha kwa sababu alihuzunika yeye ili wewe upate kufurahishwa. Aliteswa yeye ili wewe upate kuwa na amani. Wafikiri zile dhambi ungelipalipaje? Kama uongo utafungwa labda miaka make, wanasema wengine kwa wiki, anasema nikutana na mtu mmoja akasema Mkude, yeye alikuwa dhehebu fulani lingine, tuko pamoja. Sasa kuna wakati tunafanya discussion, asema mimi tangu nimfahamu Yesu, ingawa kwa mbali na sali hapa, lakini naweza kusema uongo siku hizi kama mara 3 kwa siku basi. Kwa hiyo nashukuru Mungu amenifanyia vizuri. Nikamwambia bado hiyo. Hiyo bado hiyo. Ya kusema namshukuru Mungu kwa sababu uko dhehebu lako hilo sasa hivi kakuwezesha unasema uongo mara 3 basi. Hiyo bado inatakiwa usiseme kabisa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani tunakwenda kwa hatua na hatua. Hebu tuendelee, tuangalie mstari huo unaendelea na kadhalika.
Mstari wa 24. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike.
Amina, tuache kwanza. Biblia inasema sauti zao zilishinda. Kwa hiyo jamani, kilichomtesa Kristo ni sauti za watu kushinda. Yaani sauti ile, asulubiwe, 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 yaani wengi wapi? Asulubiwe huyo, huyo asulubiwe tu. Asulubiwe, Baraba ndio aachiwe, asulubiwe. Zile sauti zikawa kelele nyingi zikashinda. Sasa mchukueni Baraba kule bila kujua, anaambiwa uko free. Kwa vipi? Kuna Yesu huko. Kaambiwa yeye ndio asulubiwe utoke. Bwana asifiwe sana.
Nafikiri Baraba alimpenda Yesu tu, ila hatukuambiwa habari zake. We mtu afe we upone. Na sio hapo tu, msalabani pia mwingine kapona. Kwa hiyo Yesu huyo ndio Yesu. Unajua, ngoja nikwambie bwana. Katika wanadamu wanawekaga watu wanabagua bagua, ni watu gani wa kumpenda. Lakini Mungu tofauti. Yeye aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu afe msalabani. Utakuta watu wale ambao wanaonekana wabaya, yeye Mungu bado anawatafuta. Tena alisema, we kama mzuri kaa pembeni, sawa vyema, lakini mimi sikuja kwa ajili ya hao, bali nimekuja kwa wale ambao wagonjwa, nimekuja kwa wale ambao wenye shida, ambao wenye dhambi, ndio nimekuja kwa ajili yao. Yaani yeye anawatafuta watu mpaka kwenye baa. Ndio maana utasikia mtu, mimi nilikuwa nalewa sana tena mno, lakini sasa anampenda Yesu. Anasema lakini muokoke, kwa sababu hata walevi wanaokoka. Mbona yeye kaokoka? Alikuwa mlevi, wewe kwa nini uokoke? Mbona yeye kaacha pombe, wewe kwa nini uache pombe? Unaona? Yaani yeye anawatafuta watu, anawapenda. Wale tunaosema sisi hatuwapendi, labda hivi huyu hafai, yeye wanafaa kwake. Bwana asifiwe sana. Ni pendo la ajabu alilokuwa nalo Mungu, tofauti na mtu. Tofauti. Tofauti na mtu. Sasa tusome Marko sura ya 27 mstari wa 51 mpaka 60. Tubadilishe kitabu hicho, tayari kina mambo mengi, tusome kingine. He? Sio Marko, sorry. Sio Marko, Mathayo 27 mstari wa 51 mpaka 60. Naomba tusome kwa Matthew.
Mstari wa 51, Biblia inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen. Kwanza tuachie hapo. Sasa hapa ndio Yesu aliwekwa msalabani, akateswa. Unaona, lakini unaambiwa majira ya kuanzia saa 6 saa 9 huko giza lilikuwa kubwa sana. Yaani kukawa na giza. Ukisoma vitabu vya aina mbalimbali vya Mathayo, Marko, Luka, kukaingia giza ghafla. Ilikuwa mchana lakini kukaingia giza kubwa. Halafu kitu kingine, hata miamba ilipasuka na tetemeko likawepo. We angalia, we mtu anakufa mpaka mawe yanapasuka. Miamba sio mchezo, rock, mawe yale makubwa makubwa yale unayojua yakaanza kupasuka pa, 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 pa. Unaona, matetemeko yakawepo na giza linaingia wakati Yesu anakata roho, yani anamrudia Baba. Unaona, Bwana asifiwe. Angalia ni mkuu aina gani mpaka ardhi. Halafu Biblia inasema hata wale wafu walikufa wale, lakini walikufa katika Bwana, wanamcha Mungu, walionekana Yerusalemu. Yaani muone mjomba wako naye akaonekana, lakini anapita anakwenda sehemu, lakini yani ajabu. Ndio pale ujue kwamba kifo cha Yesu kinafufua mpaka maisha yako kuwa upya. Kifo cha Yesu kimekufufua wewe katika ule uovu, ulikuwa ndani ya uovu, sasa unafufuka unakuwa mpya. Kifo cha Yesu kinakufanya wewe ambaye ulikuwa umezikwa, lakini sasa unakuwa mpya. Yaani kifo cha Yesu kulikuwa na nguvu inayofufua mpaka licha ya miamba kupasuka na kadhalika, lakini kulikuwa na uweza ndani yake ambao uweza huo unaweza kaondoa shida zako. Uweza huo unaweza kaondoa dhiki zako. Uweza huo unaweza kaondoa kila tatizo ambalo lipo. Wewe kama uweza huo umepasua mpaka mawe yanapasuka, giza mpaka linaingia, yani limeingia sio wakati wake. Wewe saa 9 inakuwaga ndio jua kali, ndio hasa mchana ule, hasa hasa jioni ile, lakini kukawa giza kwa ajili ya uwezo wa Yesu.
Kifo cha Yesu. Nani alikufa alafu mawe yanapasuka, sijui matetemeko, magiza? Hakuna, bali alikuwa ni Bwana Yesu. Huyo kifo chake ni kwa ajili yako, kilikuwa na thamani kwa ajili yako. Amekuja kukuokoa wewe. Unaona, shetani hapo tayari kashindwa. Alifikiri Yesu atasalimu amri aache, ili atoroke, ili asituokoe, lakini Yesu akafa kifo kamili, mateso kamili, ile maximum sentence aliichukua kamili, kila kitu kamilifu, damu yake iliyo safi ikamwagika yote ikaisha kwa ajili yako wewe, ili wewe upate kuwa na uzima. Bwana asifiwe sana. Shetani ni simba angurumaye tu, Biblia inasema kama simba. Tena wanasema kitabu cha Ufunuo, yuko kama simba angurumaye. Yaani ananguruma, mnaogopa ogopa, maana simba anguruma. Sasa anaangalia yule aliyokuwa moga moga sana mpaka anataka kukwepa imani ndio ameze sasa. Anamkamata, we kuwa mzinzi hapa. Anamkamata, hey, we kuwa mwizi. Anamkamata, hey, wewe kuwa mchawi, endelea katika uchawi. Anamkamata, wewe kuwa hivi. Unaona? Kwa sababu hana nguvu kama utasimama imara katika jina la Yesu. Yaani anaweza kusogea karibu tu, hana nguvu. Unaona? Hana nguvu kabisa shetani kama utasimama. Kweli anaweza kugomagoma kidogo, anaweza kugomagoma, lakini hana nguvu. Kwa sababu siku moja katika maisha haya haya, wakati nakaa kwa ajili ya maombi, siku moja nikaona kama mtu anatelemka, lakini anakuwa kama mzungu, nikafikiri labda malaika. Sasa nikamwona akakaa kama tumbo wazi, lakini limekaa kama lijitu linakuja. Sasa kashika panga afu lina moto. He? Nikaona nikaanza kukemea, bado anazidi kuja tu. Nakemea anakuja, pa kukimbilia hamna. Unaona? Nikafumba macho katika jina Yesu. Ghafla ikatokea nguvu ikamuondoa. Pu! Unaona? Kwa hiyo anaweza akang'ang'ania kuja, lakini wewe ng'ang'ania katika jina hilo kwamba hili ni ushindi tu. Hili ni ushindi. Hamna, huwezi kushinda, utaona sema hii ninashinda tu katika Yesu, lakini mwenyewe huwezi kushinda kama wewe tu, ila ndani ya Yesu, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Bwana asifiwe sana. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiae nguvu. Kwa hiyo usihofu. Ghafla unaweza kuona vivuli vinapita pita ndani, oh, unaweza ukatafuta simu mpigie mchungaji, lakini bando ikawa haina hapa. Utafanyaje? Naona? Unaweza ukakamata, anakuja saa hiyo na bando unapiga hamna. Inakwambia tafadhali bando lako haitoshi, ndio inavyojibu ile. Naona? La kupiga simu unafanyaje? Kemea. Sema wewe shetani tu katika jina la Yesu toka. Unapiga namna hiyo, unapiga maombi namna hiyo. Utaona Mungu atatoa majibu. Bwana asifiwe sana. Utaona Mungu atatoa majibu. Ngoja nikwambie. Mungu ana majibu mengine instantly, yani papo kwa papo. Na yako mengine yanaweza kuwa immediately, yani yatatokea, yanakuja, lakini pia kwa haraka. Mengine gradually, yani pole pole, lakini yatakuja. Pia unangojea uangalie uvumilivu wako inakuwaje. Maana jibu lako linaweza kuwa ni parcel ya maana sana. Unaona? Huku maana majaribu yatakufanya usugulike, ukae vizuri. Maana hata ile dhahabu bwana huwa inasuguliwa ndio iwe safi. Sasa pale unapodumu katika Bwana, halafu utakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Ayubu alisema hapa nikishamalizika kusuguliwa nitatoka kama dhahabu iliyo safi. Na ndio hivyo hivyo ilivyotokea, unaona. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika kumwamini Kristo. Huyu Yesu we muamini tu, usimtilie shaka. Mara nyingi nasema kama una mashaka, mashaka yako wewe, lakini usimuonee mashaka Bwana Yesu kwa sababu anaweza. Siku moja mama mmoja alipata kesi toka hapa pa Muhimbili, akafanya mauaji kumuua si house girl wake, akapata kuhukumiwa kunyongwa. Sasa mara ya mwisho yeye akasema anaomba muone mchungaji. Lakini mchungaji akaja akasema vipi? Akasema mimi uniombee, maana yake kwa sasa hivi ni kesho mimi nauawa kwa sababu nimeshakamatwa, kesho lazima niuawe na nimeshaambiwa vitu vyangu vya mwisho kula tayari. Sasa sijui unanishauri nini? Nikamwambia bado amini tu kwamba Mungu anaweza kukuokoa. Kwa hili sema basi naamini mchungaji. Akaondoka. Mimi niliposikia kule na mimi nilikuwa najifunza ujue imani, sio kama ghafla tu nikajua. Nikasema hapana, kwa hilo itakuwa gumu.
Maana alitaka mchungaji lakini wa kutoka pale pale gerezani. Nikasema huyo atakufa katika Kristo tu. Nilivyosema mimi, yule akasema hapana, atamuokoa tu. Kwa sababu nikasema jina silimeitwa na kesho saa 1:30 ni kunyongwa. Kuku kaagiza kesha kula, kataka na chips kala, soda kanywa, mziki wa injili kasikiliza, wewe kazungumza na wewe, wewe itakuwa namna gani? Kesho yake wakati anataka kunyongwa ilikuja simu kwamba rais amemwachia huru. Bwana asifiwe sana. Ikashangaza, yes, rais akamwachia huru. Kwa hiyo sio umeombewa unaona ugonjwa labda kama unazidi unaona nitakufa, maombi ameshindwa. Utashindwa wewe. Hapo shetani anakudanganya. Anakutishatisha tu, lakini huku kuna nguvu inayomuondoa. Sasa anaangalia moyo wako. Je, una support nguvu hiyo inayotaka imuondoe au una support kushindwa ili shetani akukandamize zaidi? Sasa pale maamuzi ni yako wewe. Unaona? Wewe unasema hakuna. Mimi nasema kashindwa, mimi nimepona katika jina la Yesu. Utaona baadaye utashuhudia nilipata usingizi kidogo, alafu kuamka nikashtukia mimi mzima kabisa. Bwana asifiwe sana. Ndio mke wangu huyo hapa aliumwa juzi juzi tu. Sasa katika kuumwa nikawa Bishop tulimpigia. Sasa hapa tena kakuombea. Sasa inakuaje? Akawa anaumwa sana, kukaa haiwezekani kukaa. Mimi nikamwambia sasa sikiza, tunaendelea kuomba. Nikamuombea katika jina, tukaendelea tu. Nikamuombea nikaona nikamuombea yeye akapata usingizi moja kwa moja. Nikamuombea nikanyamaza. Kesho kaamka mzima. Bwana asifiwe sana. Anakuja, ng'ang'ania katika Yesu. Ng'ang'ania katika Yesu. Yesu ameshashinda. Bwana asifiwe sana. Basi katika hilo maana yake mengine atakuja kuhubiri nani mchungaji Jumapili atuambie jinsi alivyofufuka. Mimi naishi hapa hapa ambapo alipozikwa. Maana alichukuliwa kafa mpaka wenyewe wale akida ujue ana uwezo wa kulinda, wa kuwa na askari mpaka 1000 katika Biblia Centurion. Anasema hakika huyu alikuwa ana haki. Huyu. Yaani wote wanasema, unaambiwa watu wote wa pale walirudi huku wanajipiga piga vifua kwamba huyu alikuwa mtu wa Mungu tu. Huyu alikuwa na haki tu. We mpaka mawe yatetemeke, matetemeko yawepo, giza liwepo, hatujaonaga huyu alikuwa mtu wa Mungu tu. Huyu hapana, hapana. Huyu kaonelewa tu. Hata wale wasema asulubiwe wenyewe waliongoza mbio. Maana pale mwisho hakutokea mtu. Walikimbia mbio kila mtu. Sijui nyumbani kwao walihadisiaje. Nilikuta tetemeko hilo limetokea. Sijui kama yuko aliojificha. Bwana niliona giza. Mwingine sijui nitakufa na mimi. Maana ilikuwa sio mchezo kwa ajili ya Yesu. Lakini yote yalifanyika ili akuokoe wewe. Bwana sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kafanya vile kwa ajili ya kuokoe wewe. Basi umeokolewa. Bwana asifiwe sana. Kifo cha Yesu kimekuokoa. Ilichobaki usimame upige makofi tu. Simama upige makofi bwana. Hapo Bwana, mimi hapa nimeshachukua Biblia yangu, nimekueleza kabisa habari za Yesu, umeelewa vizuri sana, na ujue kwamba hakuna kitu kitakachokushinda, umeshashinda kwa ajili ya Kristo Yesu. Mimi nitakuombea, inua mkono wako nikuombee tu. Baba yetu, Baba Jehova, umemtoa Kristo ambaye amekuwa ni Mungu, naye amekufa kwa ajili yetu, nasi tunaadhimisha tu, lakini yeye kwa kifo chake mimi nimepona. Kwa kifo chake wote walioko hapa wamepona. Kijana yule kapona, mama yule amepona, mzee yule amepona, bishop amepona, mchungaji amepona, wachungaji wote wamepona kwa ajili ya kifo chako Yesu.
Hallelujah.
Tunakushukuru Kristo Yesu kwa sababu wewe ni Bwana wetu, kwa maana wewe ni mshindi, kwa maana wewe ndio umetupigania, wewe ndio uliotutetea.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mwokozi. Ndio Bwana. Oh, hallelujah.
Tulikuwa wabaya, lakini umekufa kwa ajili ya kutuokoa.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Baba.
Hatujaona mtu anayependa wabaya, lakini wewe hata wabaya ukawapenda, ukaweza kutuokoa.
Asante Bwana. Asante Jehova. Asante kwa upendo wako.
Tunakushukuru Mungu Baba wa majeshi.
Jina lako liinuliwe. Jina lako litukuzwe.
Mwangalie huyu, mwangalie yule, angalia na shida yake.
Oh, hallelujah.
Sasa ukamfufue, ukamtoe katika tabu, kwa maana kifo chako kilifufua hata wafu, wafu walifufuka.
Asante Mwokozi wetu. Asante Mtakatifu.
Biashara zimekufa, ukazifufue.
Amen. Amen.
Bwana, mitaji imekufa, ukaifufue.
Amen.
Bwana, usitawi umekufa, ukaufufue.
Amen.
Heshima imekufa, ukaifufue.
Amen.
Baraka zimeonekana hazipo, ukatubariki, ukatufufue Bwana, katika jina la Yesu, katika jina lako Bwana Mungu mtakatifu, hata afya, zile afya zilizozorota ambazo zimekufa, ukazifufue kwa jina lako Yesu, ukazifufue kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Asante Bwana. Asante Yesu. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Bwana mtakatifu, wako waliobatizwa mahali hapa, wapo kwa muda mrefu, lakini hawaonekani kanisani, ukawafufue, ukawalete katika jina la Yesu, ukawalete katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Oh yes. Amen. Ndiyo Bwana. Amen.
Asante Mungu, ninaomba hayo yote nikishukuru ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante Jehova. Oh yes.